Nomination HGK ni mchepuo wa art. Karibu sana Ivumwe Sekondari. I introduce in front of you tuna watu kutoka tuna watu kutoka Swahilifamily. Yupo kiongozi wao, yeye nafikiri atatambulisha msafara ambao ameongozana nao na atasema kusudio wamekuja kufanya nini. Asante.
Ivumwe safi. Safi. Kwa majina naitwa Shedrack Noeli Imani. Mi nimesoma hapa, nimesoma HGL, lakini kwa sasa hivi nina taasisi yangu ambayo inaitwa Swahilifamily Foundation, na mbele yenu hapa nimeongozana na timu yangu mbalimbali. Kutokana na muda hatutaweza kuwa introduce wote, lakini niko na CEO, niko na mwandishi wetu wa habari kwa ajili ya kuripoti vitu mbalimbali. Huyu kwenye kamera hapo ni Vice President wa Swahilifamily na huyu ni kiongozi wetu wa miradi. Lengo kubwa la Swahilifamily kuja hapa, tumewaleteni mradi ambao moja, utawapa fursa ya nyinyi kuungana pamoja, lakini mbili, utawapa fursa ya nyinyi kujifunza. Sema fursa. Fursa. Siku ya tarehe 24 mwezi wa 7 tutakuwa na mashindano ya debate pamoja na mdahalo. Kwa maana ya kwamba debate ni watu wanafanya mdahalo ule wa Kiingereza, wanatumia English. Lakini kwa upande wa Kiswahili tutakuwa na mdahalo ambao huo mdahalo hautoenda bure bure. Ni mdahalo ambao utafanyika, lakini kutakuwa na nini? Na zawadi kwa washindi ambao watafanya vizuri. Tumeelewana mpaka hapo? Kwanza, washindi wa mdahalo wa Kiswahili watapewa 100,000 taslim pale pale, lakini washindi pia wa mdahalo wa Kiingereza na wao wenyewe pia watapewa 100,000 taslim. Tumeelewana? Lakini pia tutakuwa na fedha mbalimbali kwa watu personal, watu ambao watakuwa wana uwezo wa kujibu maswali vizuri ya kijamii pamoja na ya kitaaluma. Tutakuwa na zawadi personal binafsi tunakupatia wewe kama wewe, ambapo tutakuwa na pesa ziko hapo. Lakini pili, tutakuja na wadhamini mbalimbali ambao watawaletea zawadi kama za madaftari, peni pamoja na vifaa vingine. Kwa hiyo siku ya tarehe 24 mwezi wa 7 tutafunga mziki mkubwa hapo uwanjani, tutakuwa na hiyo event. Lakini pia tutawaletea wasanii wawili watatu ili waweze kuwapa burudani na ambayo itakuwa ni surprise pale. Lengo la huu mradi tunatamani kuwajengea nyinyi uwezo wa kuongea, uwezo wa kuwa viongozi wa kesho, uwezo wa kuwa wabunifu. Lakini kubwa zaidi, kama upo hapa wewe ni mbunifu, una bunifu yako yoyote ambayo umeicreate au una wazo lako lolote, unaruhusiwa kwenda kwa mwalimu kujiandikisha na hilo wazo lako ulilonalo, tutakupa muda wa kupreach, kisha utapewa zawadi na utakuwa supported kwenye huo mradi wa kwako. Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo siku ya Ijumaa tarehe 24 tutegemee kuwepo pale. Lengo, tunahitaji kujenga taifa la vijana ambao wana mawazo chanya, taifa la vijana ambao wana uwezo wa kusolve matatizo, taifa la vijana ambao elimu yao ni msaada. Unaniona kama mimi babangu huyu amenifundisha hapa. Ninamwita baba kwa sababu amenitoa mbali. Tumeelewana mpaka hapo? Mimi nimetokea shule ambayo
alafu mimi hataki kuniita baba, ananiita mimi mzazi mwenzao.
Umeona? Kwa hiyo mimi nimetoka form 6, form 5, shule ambayo hatukuwa tumesoma topic hata hii moja. Mzazi ile kushtuka ndo akanileta hapa. Kwa hiyo mimi hapa nimeanzia form 6 and still yet nikatoka na division 1. So I believe nyinyi hapa kati yenu mnaweza kufanya vizuri zaidi. Tumeelewana mpaka hapo? Ehe, mwenye swali? Mwenye swali? Mwenye swali? Hamna mwenye swali?
No question, maana mmeelewa sana.
Tumeelewana, si ndio? Mbona hamuulizi hata maada ambazo mtazungumzia hiyo siku? Mnazijua? Watawatangazia. Tumeelewana? Kwa hiyo lakini tutakuwa na mada mbili. Kwa Kiswahili tutakuwa na mada inaitwa teknolojia ni chanzo cha maovu yote, au ni watu wa Kiswahili. I know kama ni HGK it means inawafaa zaidi, si ndio? Lakini pia kwa Kiingereza tutakuwa na kitu kinaitwa education is better than money. Tumeelewana mpaka hapo? Makofi basi, tunaletea zawadi tena. Haya, asanteni sana. Sisi tunawashukuru, tutegemee ushirikiano wenu mzuri zaidi.